Litukuzwe, ufalme wako uje. Lakini sasa kuna kigezo ili umwite baba, lazima uwe mwana. Katika Yohana 1:12 sema, maana watu waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika kuwa nini? Watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio nini? Jina lake. Kumbe ili uwe mwana lazima uliamini hilo jina. Hauwezi ukajitenga na jina la Yesu hata siku moja. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu kwa kuja utimilifu wa Kristo. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu kwa kwenda TAG, AGG. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu kwa kwenda SCOAN. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu kwa kwenda kokote. Unakuwa mwana wa Mungu baada ya kulipokea jina la Yesu. Are you with me? Uko na mimi hapa? Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Huu uwezo aliowapa, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nini? Wa Mungu. Ndio wale wote wanaoliamini jina la nani? Sasa huo uwezo wenyewe ndio jina. Maana yake amewapa uwezo wanaoliamini. Kumbe ukiliamini ndani yako linaingia hapo, na lenyewe linakupa uwezo wa kufanyika mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo ili uwe na kigezo cha kusema baba, baba, ni lazima uwe na kigezo cha kuwa mwana, mwana, mwana. Wangapi ni wana wa Mungu hapa? Leo utaenda kuliita jina la baba, lakini kabla ya kuliita jina la baba lazima ufanyike mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yakobo anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alituzaa sisi, kumbe tufanyike wana. Ili wewe mwana wa Mungu alikuzaa. Wewe hukujizaa. Yaani wewe huwezi kuwa Mkristo kwa kuja kanisani. You can't be a Christian. Alikuzaliwa. Na tunazaliwa kwa Roho. Yaani hadi siku nasema mpokee Yesu, usimpokee Yesu kwa sababu ya ushawishi. Mpokee Yesu kwa sababu you see the conviction of the Holy Spirit in you. Unasikia ndani yako kwamba sasa no, it's my time to receive Jesus. Na ndio maana kuna watu wengi makanisani ambao wameokoka lakini hawajaokoka kwa Roho. Yaani hawajazaliwa sawa na neno la Mungu. Maana Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Mtu mwingine anaenda, rafiki yangu twende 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 twende. Kwa hiyo umevutwa kwenye mkutano wa Injili kama tunaenda kuangalia Jumatano. Watu wengine wanaenda twende twende, lakini anasema nakupokea Yesu, kumbe hakwenda kwa hiari yake. Wewe hujazaliwa. Unaweza ukakaa kanisani miaka yote, naona mbona niko mbali na Mungu, nina nini? Jiangalie ulizaliwaje. Ulizaliwaje na Mungu? Inaweza ikawa ni mtoto wa kambo. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Sasa hebu nisome andiko katika kitabu cha Yakobo, I think. Yakobo sura ya kwanza. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari I think ya 18 kama sijakosea. Yeah, it's true. Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa kupenda kwake mwenyewe, sema kwa kupenda kwake mwenyewe alinizaa mimi.
Alinizaa mimi.
Alinizaa mimi.
Alinizaa mimi.
Sema kwa kupenda kwake mwenyewe.
Kwake mwenyewe.
Sasa ulijizaa au kwa kupenda kwake Mungu ulizaliwa? Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Kwa hiyo ukijua ya kwamba Mungu alipenda mwenyewe akakuzaa wewe, hapo utakuwa na ujasiri sasa wa kumwambia Baba yangu uliye mbinguni, Baba yangu uonaye siri, Baba yangu unayenijua kuingia kwangu na kutoka kwangu, Baba yangu uliyenifahamu wazo langu tokea mbali, Baba yangu unaojua mwisho wangu tangia mwanzo, Baba yangu. Without that is very difficult to call the name of the Father. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema ukiwa mwana na kumwambia Baba, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kuna kitu ambacho kinatokea. Ufalme wa Mungu lazima uje, kwa sababu ili Baba ajithibitishe wewe ni wa kwake. Maana Biblia katika kitabu cha Wakolosai 1:13 inasema alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza.
Yako na yenyewe si ya Mungu. Alikuhamisha kutoka katika nguvu za giza akakuingiza katika ufalme wa mwana wa nini? Wa pendo lake. Kama alikuhamisha kutoka katika nguvu za giza amekuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake utaishi maisha ya ufalme. Na ndio maana anasema Baba, sasa ufalme wako nini? Uje. Ufalme wako uje. Wewe hutaki kuomba maombi mengi sana. Unaomba maombi mengi sana kwa sababu hujaelewa hiyo hesabu. Siku moja niliwaambia habari za Wanaisraeli. Wanaisraeli hawaombi sana, lakini wanapokea sana because wanajijua ni taifa teule, watu wa milki ya Mungu, ukuhani mtakatifu, wao ni wana wa kifalme. They understand that. Wewe unahitaji ufalme wa Mungu kwenye kila unachokifanya. Unahitaji ufalme wa Mungu kwenye masomo yako, ufalme wa Mungu kwenye ndoa yako, ufalme wa Mungu kwenye biashara yako. Ufalme wa Mungu ukija una full package. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wa Mungu ukija kwako, mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Hauhitaji kutafuta tafuta, mapenzi ya Mungu ni yapi. Tafuta ufalme. Maana kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote, maana yake na mapenzi yake Mungu atazidishiwa. Kwa hiyo sitaki tu nikia mwambie pokea gari, pokea nini, pokea. Wewe kwanza ni mwana mfalme. Naweza nikamwambia pokea usipokee kwa sababu huna mkono wa kupokelea ambao ni kuliamini jina la Bwana na kulitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Nina wasiwasi kama mnanielewa. Sababu ninatamani hichi kitu ningewafundisha maprofesa. Sasa lakini wewe ni profesa wa mbinguni. Haijalishi umeishia darasa la saba, lakini Roho Bwana anakusaidia kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Duniani kama mbinguni. Ni maombi yangu mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako hapa duniani kama mbinguni. Ninasema sihitaji kuomba sana. Maombi yangu ni kwa haya Mungu aliyoniita, ya kwamba mapenzi yake yatimizwe kwenye maisha yetu duniani hapa hapa kama wapi? Moja kati ya mapenzi ya Mungu hapa duniani ni sisi kuwa watakatifu. Na anasema ninapendezwa na watakatifu walioko wapi? Na anasema watu, hiyo neema imeshafunuliwa, naye inatufundisha kuishi kwa kiasi na maisha ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Maana ulimwengu wenyewe ndio duniani. Kwa hiyo mimi naweza kuishi maisha ya utakatifu, si kwa sababu nimejiwezesha, ni kwa sababu mapenzi ya Mungu mimi niishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Sema, ee Bwana Yesu, acha mapenzi yako yatimizwe kwangu duniani, hapa hapa duniani, hapa hapa duniani kama mbinguni. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi? Katika kitabu cha Zaburi 139. Hebu niangalie, maana leo ninahubiri tofauti na hayo kitu ndo. Hebu niangalie Zaburi 139. Hapo tuangalie mapenzi ya Mungu. Nitakuonyesha mapenzi ya Mungu katika Zaburi 139 mstari wa 16. Hapo kuna mapenzi ya Mungu. Haya ni mapenzi ya Mungu ya duniani kama mbinguni. Anasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, kitabuni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Nitarudia. Macho yako Baba yaliniona kabla sijakamilika, kwenye kitabu chako, kwenye taarifa zako za mbinguni ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kuna siku, kuna maisha ambayo Mungu aliyaamuru kabla wewe hujazaliwa, kabla hujakamilika. Taarifa zako ziko kitabuni. Kuna kitabu ambacho Mungu alikuandalia. Sasa inategemea kama unaishi sawa sawa na kile kitabu. Maana unaweza kuwa unaishi nje ya kile kitabu na ikawa kosa. Yaani tarehe ya leo itakiwa wewe uwe umeshaoa. Uliye mbinguni.
Ufalme wako uje. Lakini sasa kuna kigezo ili umwite baba, lazima uwe mwana. Katika Yohana 1:12 sema, maana watu waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika kuwa nini? Watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminiwa nini? Jina lake. Kumbe ili